Na mpenzi mtazamaji wa Bonatv, hapa nilipo ni moja ya stendi ambayo inapatikana hapa Afrika sana, eneo ambalo leo limeweza kukutwa na moja ya Mtanzania ambaye inasadikika ameweza kufariki, anafahamika kwa jina la Majaliwa. Hapa ndipo ambapo Majaliwa aliweza kuonekana akiwa amelala kwa muda mrefu kidogo. Leo asubuhi niliona vyombo vya usalama vilifika hapa na viliweza kuchukua mwili huu, na baadhi ya mashuhuda wameweza kuzungumza kuhusiana na tukio hili. Twende tukawasikilize wana lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho wamekiona hapa.
Hajapata chakula ndio akawa amelala hapa, lakini tumejaribu wote kumkagua katika watu wote hapa tunawafahamu, baadhi ya makazi hapa hatukujua, hatukuweza kumfahamu, lakini kuona kile kitabu chake cha uraia kile ndio kikakutwa na jina lake Kassim Majaliwa. Ni mtu wa Chanika, makazi yake ndio anakaa, ndio maana hakufahamika zaidi mpaka saizi mauti imepomkuta. Asante.
Isaya Kasaini.
Hebu niambie Isaya, wewe ulivyofika leo asubuhi kwenye mazingira yako ya kazi hapa, uliona nini?
Mimi nilipopita nilivyomuona amelala nikajua amelewa, nikapita zangu nikarudi, nikapita tena bwana amelala. Nilivyorudi sasa hivi nikakuta askari wameshafika. Kwa hiyo sikujua kwamba yule mtu alikuwa amekufa, nilijua tu amelala kawaida. Nilijua amelewa tu kama kawaida.
Muda ambao ulimuona ulikuwa ni muda gani ambao ulimuona wewe?
Saa 12 asubuhi.
Mimi ni Vida Mswahili kutokea Bonatv. Nyuma kamera amesimama director Denas.